Muko bien?
Le porte-parole du gouverneur du Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto, est allé constater et évaluer ce vendredi l'ampleur de dégâts causés par les bombardements aériens des FARDC qui ont ciblé le village Foucaudé dans la localité de Bunyenzi, groupement Bukoma, chefferie de Bwisha en territoire de Rutshuru dans la nuit de mercredi à jeudi. Pour atteindre le site touché, Lumumba Kambere a dû parcourir plusieurs kilomètres à pied. Une fois sur place, le constat était sans appel, les dégâts sont considérables. Le porte-parole du gouverneur Bahati Musanga Erasto a pris le temps de s'entretenir directement avec les habitants. La population lui a fourni des explications détaillées sur le déroulement de l'événement.
Kwa saa 4 kwa tuishalala, tuenda sikia drone inakuya iko na unguruma. Basi tuenda sikia tukaona nyumba inatetemeka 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 kwenye tuko tukianguka, tunaona vile tukilalia tumbu, kaona moti na waka munyumba. Basi kwe mimi nalala ninalalia tumbu, nikaita na watoto balale. Tukisikia bajirani huyu wa umu iko ayama na umu na huyu wa umu iko na yama. Basi njo Mungu alitusaidia tuketoka tukienda nje, tukikimbilia kule nyuma, tuketoka tukisikia hapa tu banayama. Njo tulitoka tukifika hapa tukikutana humu baba aisharumia huku.
Sisi tulikuwa tunalala ni usiku. Lazima hatukusikia kata. Sisi tuenda shituka tu. Vitu viko vinatuanguka hako. Kuyama kuyama kutafuta njia na kuikosa. Kunakuwa kukimbilia ile kukutana nyumba imebomoka yote. Basi ndio tukakutana kumbe ni walipiga kibombe.
Ces échanges ont également permis aux habitants de rappeler le calme sécuritaire dont ils jouissent depuis l'arrivée de l'AFC M23.
Tangu M23 nafikia humu tulikuwa na amani na salama. Kwenye bafikie humu tulikuwa bien sana. Me bale wenye walikuwa wanatutatiza bale tena hatuwezi wapenda se tena watujongelee onana bibi wananja tufanyizia bale hatuwezi wapenda omwe aba na senye bibi lipiga balikuya tutuona depuis juzi tu tuko nabo hapa.
Kama ni abo abenge walitusaidia sana.
Ndiyo M23 balikuya batusaidia sana mabure busiku,
Eske kwa leo munaendaka mushamba bila tatizo?
tunaendaka bila tatizo, tunatumika tunarudia bien sana.
Hakuna mtu anawanyanyasaka mjini?
Hakuna.
Na wakati ya mbele ilikuwa namna gani? Na M23 yafika.
Bibandi vilikuwa
Wakati ya mbele banani babandi balikuwa bamingi sana, unaenda mushamba banamuke banabakiwa kuko mwenye balifungia kana kumugomba wakamubaka ile wakati make tulikuwa naishi mubaya. Me saa hii yako tuko bien kabisa.
Ini.
mie nilifurahia vimefindurua juu banasikiaga kadogo wanakufika huko pale pale. Me bale benye balikuwaga ko benye balikimbizaga kama hawakufika na hapa.
Kwa usalama kwa leo munaishi namna gani?
Leo tunaishi je sana. Mtu alikuwaga na katara yenda mshamba saa 10 kukata ka depre. Leo hii na saa 11 naweza enda mu migombo na kata ka depre. Hakuna mwenye hakuna hata kitu chenye utakuwa.
Face à ces destructions, le porte-parole du gouverneur a délivré un message de compassion aux victimes. Il a également tenu à rassurer la population sur le soutien et l'appui de l'autorité provinciale.
Wanafanya hii vitu. Unaona hapa wanafanya hii vitu. Ni regime ya Tshisekedi. Tshisekedi ni muuaji. Mtu mzima haizi fanyizia population yake hivi. Tshisekedi njoko naua Wakongomani. Na hivi vyote venye viko napitikana siku moja atavilipaka. Lakini sie AFC M23, kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni kuleta amani pale kwenye yeye kunatia mzozo. Kazi yetu ni kuwaletea furaha pale kwenye mshateseka sana. Na ndio maana tunaifanyia kila siku. Baku viongozi bako nafuatilia de près hii question yenu. Na mjue kama hamsaulii. Gouverneur yeye peke wa province iko nafuatilia halali, iko nafuatilia hii problem. Na mimi nawaambia tena mzuri, mwisho wa Tshisekedi iko hapa.
Mwisho yake iko. Kwa sababu hii yenye anaanza gusa wakaishi wenye hawamfanye kitu. Hakufuata hapa majeshi, hakukia anakia population. Na ajue kama Mungu naye atamulipa hapa msiku chache.
Ndiyo.
Mungu hakuwahi kukotea watu wenye mafikiri haiko sawa pale. Ndio maana mtie roho mtungu.
Ndiyo.
Mshitie moyo, tuko pamoja. Na pale kwenye yeye anawazia kama ndio kungali nguvu yake, Mwenyezi Mungu atapamunyang'anya.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivi yenye amefanya atavilipa. Atavilipa tena. Atavilipa mara 10. Hamko manyama. Haisikia waua hivi. Hamko manyama.
Hakuna.
Atavilipa, si ndio? Asante sana. Gouverneur de province anasema niwasalimie.
Ndio.
Na atakuya msiku kidogo, atakia wapate tena pole. Si ndio?
Ndio.
Asante sana.
Mbarikiwe. Mungu akubariki kabisa.
Dans un communiqué signé ce jeudi, l'AFC M23 précise que ces bombardements ont touché aussi une partie du territoire de Walikale, entraînant la mort de nombreux civils et des déplacements massifs de la population.
Atavilipa tena. Atavilipa mara 10. Hamko manyama. Haisikia waua hivi.